Mheshimiwa Mule, wapi nduru ya Caleb Mule, MP for Machakos Town?
Asante sana naibu wa rais. Kuni Zombe ni mwathoja nyonde nginya munini wa musumbi ngetheleiva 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 mwivata na mundu witawa Nimrod Mbai mutumia ucu nde ngui ona kuya mbunge tabua ngui kana ta mucii aendete kuya mbee twikia ikokoa ukewa cia kusasa kusasa kwivakanga kwivakanga na mundu unda mwendete ae saa cionthe tathi vaya mbunge na tai kwa musumbi lelo wa Zombe tekalanga KMTC ai tekalanga lelungi na manyumba na masoko meakwa ku mutumio ndakoma ndamumanthia ulokwasya nukukwatia Nimrod Mbai kabisa ukilya kwoko ndiasya no moingi no moingi na yu ndikulia i yue tiyiwa ala tinaendie kuya kwitia lelo wa Zombe aitie umanite ikakwata kivila i yote nesa kuikwitia lelo pa mundu ni uma ngethe na ndosa indo syake akaemea sio nivatonyeka na mundu ula kana kala kewa ithe kaiyaia yanzo saa sya kuewa miunda ukewa we Nimrod Mbai uka ne na utwilila baa yanzoni na wakala katewa ithe ona kaiti kona kayisikie syitwa keawa naku we thina kuu kwa kundu kuasa vyu Mwei ni museo nitawa Caleb Mule wa kuma Masako ninye mubunge wa Masako na nundu tane wa mwanya munini ekanumie mbesa syakwa
Atoe asitoe, achange asichange. 100,000.
100,000 shillings.
Wapi makofi ya Mheshimiwa Mule?
Thank you very much.
Thank you. Patiana pale please. Thank you very much. Wacha sasa nimuite mbunge wa Kilifi Kaskazini ambaye pia ni Deputy Majority Leader, Owen Baya. Owen Baya, MP for Kilifi North and Deputy Leader of the Majority Party. Huyu ndiye serikali
Asante sana. Asante sana naibu wa rais. Watu wa hapa Zombe, hamjambo? Hamjambo? Mimi naitwa Owen Baya, ni mbunge wa Kilifi na pia mimi ni naibu wa kiongozi wa wengi ndani ya bunge. Nimekuja hapa kusherehekea umoja wa taifa la Kenya. Tukiungana sote sisi kama Wakenya tutajenga hii Kenya ikuwe sawa sawa. Ama mnasemaje? Nyinyi watu hapa mnataka kuwa kama Wakenya wengine? Tuunge serikali mkono, tumuunge rais mkono, tumpatie another term. Hebu nione wale wanasema another term for William Ruto. Nyinyi ni watu wa ukweli ama watu wa story? Ni watu wa ukweli. Tumpatie salamu huyu makamu wa rais, aambie rais kwamba watu wa hapa wako na yeye. Asanteni sana, mimi natoa mchango wangu, nitoe ama nisitoe? Nipunguze ama nitoe yote?
yote.
Mimi natoa shilingi 100,000. Asante.
100,000. Wapi makofi ya mheshimiwa? Thank you leader. Thank you leader. Wacha sasa nimuite Mheshimiwa Mwalyo, MP for Masinga. MP for Masinga, Mwalyo. Mheshimiwa Mwalyo. Wapi nduru ya mheshimiwa jameni?
Naibu wa Rais, asante sana kwa kuja kutembelea Kitui East. Ninaona Wakamba wa pande hii ni wazuri. Hebu nisalimieni. Mimi naitwa Joshua Mwalyo, MP Masinga, na rafiki ya Nimrod. Mimi ndio naombeanga yeye ili maisha yake yaendelee mzuri. Mimi nimechaguliwa kama independent member of parliament. Tamu iliyopita nilikuwa Wiper, wakanifukuza. Nikawaambia wacheni niwaonyeshe mimi napendwa na watu wa Masinga. Nikarudi kwa wananchi, wakanichagua bila kupingwa.
Kwa hivyo mimi nikaingia kwa serikali ya Samuel William Ruto, mimi nasaidiwa na president wa Kenya. Na ndio sababu sisi tumekuja hapa, kwa sababu mlitutuma tukatafute na sasa tumelete. Kwa hivyo bila kuharibu wakati mwingi, mkubwa wetu ameongea, hakuna haja ya kuongea mambo mengi. Hayo mengine yote ameongea.
Thank you very much.
Wacha nitoe pesa yangu 100,000.
Thank you very much. Ngapi? 100,000. Wapi makofi ya mheshimiwa? Thank you, Mheshimiwa Masinga. Wacha sasa ni mlaki mbunge ambaye anaitwa Fabian Mule, mbunge wa Kangundo. Wapi makofi ya Mheshimiwa Fabian Mule jameni?
Thank you, His Excellency. Kitui oye! Zombe hoye! Nimrod Mbai hoye! William Ruto hoye! Professor Kindiki hawa Deputy President hoye! Baito mwaseo, mwaseo ingi, mweni museo, na mavinda onthe. Nitawa Fabian Chule Muli MP wa Kangundo, munanae wa Nimrod Mbai kusasa kusasa. Uni wendo wa Mbai, mwivata na Mbai, nivata na nzambe yenu ndieteleka. Wazie Mbai uikata wiki mwa pa, tiwo? Tienda ume maili ukamba, tienda ume na chao. Mbai wa muzie anda sieka. Nimumunenga 3 term. Nipatie 3 term ya Nimrod. Na Nimrod ni munyanya wa our President William Ruto. Nimunenga William 2 term. Nipe 2 term ya our president. Kwa His Excellency Deputy President Aisioka Ilobi no kwa William Ruto ati ya Zombe mayasi ya 2 term. Niwo nyinyi Nimrod tulikuwa naye State House. Tukaenda State House akaomba barabara Asombe Tuchuluni. Mimi nikakuwa State House nikaomba barabara Kangundo Tumwala. Rais William Ruto akatuambia ametupatia. Na sasa kutupatia hiyo yote, ule firstborn wetu wa Ukambani wa siasa akasema tulaaniwe. Ni ndege tu inaamuka, ni ndege inaamuka.
Yeah.
Ule firstborn akasema tufanye nini? Tulaaniwe. Kwa siasa kuna firstborn, kuna secondborn, kuna thirdborn, lakini hakuna lastborn. Sasa ule kingpin wetu akasema tulaaniwe. Mimi swali moja ya kuuliza Kalonzo ni hii. Ukiona vijana mmoja anaenda pande hii na ingine pande hii kutafuta, unasema alaaniwe ama unasema amejua kutafuta? Nimrod amejua kutafuta. Na Ukambani naambia mabishop wa Ukambani na pastors, endeni muulize Kalonzo kwa nini alalaani sisi viongozi tumechaguliwa na wananchi kufanyia kazi. Kwa nini atatulaani? Mabishop wote wa Ukambani. Na hapa Ukambani iko shida watu wetu. Sisi Wakamba ni kama wananchi wengine, tunalipa tax, tunafaa kuwa kwa serikali. Hii shetani ilishika Kalonzo kuweka Wakamba wetu kwa opposition. Jamani, tumuombee aache hii shetani. Ukiona reject wote ya serikali wakifukuzwa, sasa amekuwa ndio missionary ya kuwakaribisha. Mtu kama Riggy G, mtu wako na hatred, mtu wako na chuki kutoka wapi tulifukuza kwa serikali ya ujinga, hadi saa hii ndio anakuja Ukambani. Wakati Riggy G alikuwa kwa serikali alikuwa anatusi Wakamba. Iko jamaa mwingine tulikuwa naye bunge, Speaker Muturi. Jamani, kama anakula nyasi ama ni mguka, analia kama mbuzi ati pepe pepe. Speaker Muturi, wakati ulikuwa na wewe mbunge ulikuwa mwanaume. Sasa hii umekumbuka Wakamba wakati umefukuzwa. Hii community si ya wajinga. Si wa wajinga. Ambia Muturi mkuka yake na nyasi yake atapeleka mbali na hapa.
Haya.
Kuja kutulilia ati pepe, hiyo ujinga tutaki.
Haya. Haya.
Wanaume wa Ukambani mulienda wapi? Riggy G tulifukuza na he cannot take Kalonzo anywhere. Hii community hata kama wa first born amelalia, sisi kama third born na first born tujalala macho.
Kweli.
Hatulali wanaume. Kwa hivyo mimi nawaomba Kalonzo kesho amuka enda kwa Ruto. Acha kuingiana Riggy G tushafukuza. Ingiana na rais. Ule jamaa ulikuwa naye Raila Amolo Odinga. Deputy yake alikuwa Martha Karua. Wewe ulikuwa upewe kazi gani after election? Yeye alikuwa apewe speaker ama minister, enda ukapewe na William Ruto sahi, serikali iko.
Asante. Thank you.
Kwa hivyo Wakamba wetu tumeshukuru sana.
Ni mubea muno ndo thuthocha mwakwati aini murodi na thank you sana His Excellency Deputy President, I'm proud of you.
Asante.
Now Kenya ngini ilikuwa mtu wa barabara sana, ilikuwa makanga. Ni makanga tulifukuza. Cheers watu wa Kitui, bye.
Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Lakini hujatoa pesa mheshimiwa. Atoe asitoe? Achange asichange?
Nilikuwa nataka nichape chenga.
Alikuwa anataka shortcut.
Kwitwika ngundo umeatibu wangu ni ukuthezea muthenya. Kangundo bayithau.
Yeah.
Na kaini mutabia mina isu kamithela.
Yeah.
Nimetoa 100,000. Thank you very much.
100,000. Asante sana. Patiana hapo mheshimiwa. Thank you very much. God bless you. Wapi makofi ya mheshimiwa?
Thank you very much.
Thank you. Huyu Kawaya alikuwa ameongea alafu akapiga kona. Sasa amekumbuka hakutoa, akajileta yeye mwenyewe. Si ni mtu mzuri? Kawaya atoe asitoe? Ameshanipatia 100,000 na nimepeana pale. Si mmeona akitoa 100,000? Sasa mnampatia ruhusa sasa aketi na aende ile function nyingine. Wapi salamu ya Kawaya? Salamu ya Kawaya. Asante. Asante sana mheshimiwa. Thank you very much. Hii kitu ya raia hainanga shortcut. Ukiongea unalipa airtime. Wacha sasa. Wacha nimuite Rachel Kaki. Rachel Nyamai. Wapi nduru ya Rachel Nyamai? Wapi nduru ya mheshimiwa Kitui South?
Your Excellency sir, asante sana kwa kuja kwetu Kitui. Tunakukaribisha na tunakupenda na tunapenda William Samoei Ruto. Na mutabia ndeto syawo mwiaseo ngethi nesa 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 nenu. Asante sana. Nye nenda kwasya kindu cha mbee vae kindu ki muyo ta kuthokewa ni mundu akuite nzungi. Akuite nzungi inye ni mwamiona. Mumefurahia? Mimi tumia hiyo barabara kutoka pale Chuluni nikapita nikafika hapa. Your Excellency, it is a pain to pass through that road. It doesn't matter the kind of a vehicle you are in, iwe ni motorbike, iwe ni Probox, iwe ni basi, iwe ni gari gani, hii barabara ni ngumu kupita. Ambia rais tumeshukuru sana. Kamwikangenia kamukethio nake mwiko mwambie ametumalizia shida. Jambo la pili, tunafurahia wakati rais wetu ako na deputy ambaye anamshikilia, ambaye anamuombea, ambaye akimtuma mahali anasema ile maneno amemwambia, ambaye anapenda watu. Nyinyi mnapenda huyu deputy president? Ithie tukwendete muno Professor.
Thank you.
Tavya musumbi kana twinake na twinake ngina mwisho twinake oyu indi twendania nake ngina vai. Wakati ule tulikuwa kwa serikali ndio tuliona hiyo barabara. Kukiwa na serikali ya Uhuruto tukapata. Saa hii tumepata barabara ya kutoka Chuluni kuja hapa. Nasikia hapa mukisikia maneno ya Nimrod nyinyi mtashangaa. Akisimama ni soko za kwangu, barabara za kwangu, maji ya kwangu, nisombe, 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 mpaka rais akimwona anamwambia mambo ya Zombe nimemaliza. Ndio aweze kusikizana. Tunakukaribisha kila mahali, karibu kwetu. Tuko na wewe, tutatembea na wewe na hakuna aibu. Mimi huwa nasema katika siasa hakuna kukaa katikati. Chagua msimamo mmo.
Moja.
Twe bau be Ruto bau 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 bau. Bau. Na nikienda lazima nichote. Nimeacha bagi yangu, we mweke, tethesie mfuko wako.
Achote, achote asichote, aletewe bag ama aende.
Niletewe na mweke. Mimi niliomba barabara na nimepewa. Leo sio siku ya Mutomo, sio siku ya Ikutha, leo ni siku ya hapa na nimekukaribisha Kitui South.
Utakuja South hapo ndio tutangaze hiyo barabara na wewe.
Asante sana. We are looking forward.
Thank you very much. God bless you.
Thank you. Na mimi ninachota shilingi 100,000, Your Excellency.
100,000. Wapi, wapi makofi ya mheshimiwa jameni? Thank you very much. Asante. Bas. Si ameongea vizuri huyo mheshimiwa jameni? Sio ni kiongozi jameni? Yeah, that's how leaders speak. Hivyo ndio viongozi wanaongeanga. Wacha sasa nimuite PS wetu Jonathan Mweke. Wapi makofi ya PS Mweke? PS Mweke, PS Mweke, wapi nduru ya PS Mweke?
Asante sana naibu wa rais. Baito mweyaseo, mweyaseo inge ando mazombe mwamokata na mwatindata mwena moyo tuokie kuno mala maingi mono tumanthia Mheshimiwa William Ruto kura cia musumbi tiowo na twasia bottom aitwasia hata up.
Up. Bottom
Wenzangu, hizo ndio kazi tumekuja kufanya hapa leo, ndio tuhakikishe tumesaidia watu wetu, tuwainue kutoka huku chini kwenda wapi?
juu.
Yule mtu wa bodaboda, yule wa kinyozi, tumeinua vikundi vyake viende chini kutoka juu, kutoka chini mpaka juu. Hiyo ndio kazi tumekuja kufanya hii huku. Na kwa ilane na mantha kivila cha gavana ni atembe angwasia ni sasi ya kwikata ni sasi ya kwaka. Lazima tujenge nchi yetu. Ndio umesikia naibu wa rais leo ameongea, amesema zile barabara tutalete, zile soko zinajengwa, manyumba ya kina nyinyi watu wa chini, tuhakikishe tumeweka stima kila kona, hata soko za mifugo ziko, feedlot ya mifugo iko, tupatiane miato ndio mkuwe na nzoke nzuri, tupatiane tosui. Si umeona nikipatiana tusui ndio tusaidie group zetu, si ndio? Sasa kwa sababu rais wetu na naibu wetu wake anatupenda sana, alipatia watu wengi sana wa hii eneo yetu ya Kitui kazi ndani ya serikali. Mimi ni PS, tuko chairman ya parastatals wengi zaidi, tuko na hata mkubwa wa stima kutoka No, Madam Rose ni wa huku Kitui, tuko na mkubwa wa maji, kila pali ya serikali tuko na watu wetu huko ndani. Na huku Mheshimiwa Nimrod ama ma MCA wakiomba soko, wakiomba maji, wakiomba barabara, inakujanga kwetu wale watu wa serikali tuhakikishe imefika huku mashinani. Yumbaito ni wa ando mauthiko lase ikuru makwasia akamba monthe maume serikali aimalika opposition imene mekwetekela kweli. Ayu Nimrod asia enda lelo vai mundu nthini wa serikali au sukuma lelo su uke kuno kuma Choloni mpaka Zombe nimokwetekela nimokwatianea na serikali ya William Ruto nimotokwata kwoko mutaukengana ekainione support ya William Ruto yeva musumbe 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 musumbe. Kumalizia, nataka kusema Deputy President, ni seme asante sana kwa kiongozi wa County Assembly wa Kitui. He is the youngest speaker in the Republic of Kenya. Your Excellency, he is here, Kevin Katesia. Ile saa rais aliitana mkutano wa maendeleo State House. Out of the 61 MCAs, huyu speaker alilete 44. 44 out of 61 ndio wakuje waombee nyinyi wananchi wa kawaida maendeleo. So Your Excellency, we have the MCAs here who are with us. Tutaendelea kuwasaidia ndio hawa wananchi wakae kama wako mbele na wananchi wengine. Asanteni sana, Mungu awabariki zaidi. Na Your Excellency, hata mimi nitatoa kweli.
Hata huyu atoe ama tumsamee.
Unajua mimi
Tumsamee. Sasa wanasema mimi niliambiwa nitoe kwa sababu niko nyumbani. Hata wewe kwa sababu uko nyumbani lazima utoe.
ai,
Kweli si kweli? Tangaza ni ngapi?
asante, yangu itakuwa 100,000 kwa sababu mimi ni mtoto wa Kitui, na 100,000 nyingine kwa sababu mimi ni mtoto wa Kitui East.
100,000, 200,000. Wapi nduru ya Mweke?
200,000. Asanteni sana.
Thank you very much. Wacha nimuite sasa Senator Tabitha Mutinda. Senator Tabitha Mutinda anatoka Nairobi kule, nominated senator. Nono Mukamba. Mukamba Kivindio. Aya.
Asante sana, Your Excellency.
Wapi nduru ya Tabitha Mutinda jameni?
Andu maitu mweyaseo mweyaseo ingi masitwa mweyewa nitawa Tabitha wa Mutinda, Seneta Mwolote kusyawa ni va Kitui nyene musyi numite Matiniani Kitui West na chama chakwa cha UDA chanenga kivila ki na no inye ninengetwe kivila ni chama chakwa kitongoetwe ni His Excellency Dr. William Ruto. Ninye nguwakilisha mbaye ya Mukamba ni ya Senate ngaliko ya serikali. Your Excellency, nataka kukurudishia shukran nyingi. Wewe ni kiongozi hauna ukabila kwa Wakenya wote. Unapeleka maendeleo Kenya mzima, na hiyo ni heshima. Mimi najua ni mara yako ya kwanza kusimama hapa toka uchaguliwe kuwa naibu rais, na haukuuliza mambo ya shares. Wewe umekuja kutimiza zile ahadi tuliwekeza, kushikilia ule ambaye ako chini, na ni heshima. Tunashukuru sana na tunajua, na nataka kusema ya kwamba nimesikia kiongozi wanasema ya kwamba ati mngojee 2027 wakiingia katika viti wawaletee maendeleo. Sasa hivi mnalipa kodi ya mlipi ama mtakuja kulipa 2027? Ni kiongozi upi huyo ambaye ana akili timamu aseme ya kwamba a postpone maendeleo? Nyinyi mmepostpone kulipa kodi, si tunakubali maendeleo yote? Mheshimiwa wenyu, Mheshimiwa Nimrod, Mheshimiwa Moto, Mheshimiwa Fire, Mheshimiwa Mnoma, hey, mheshimiwa ambaye anawapenda sana. Vikao vyote ambazo sisi tunakaa, vikao vyote ambazo vivi tunakaa, Mheshimiwa Nimrod anaongelea maendeleo ya hapa Kitui East, na sisi tuko nyuma yake, rais ako nyuma yake, Deputy President ako nyuma yake kuhakikisha ya kwamba tumeleta mabarabara. Mnataka barabara ama hamtaki? Mnataka maji hamtaki? Tukikosa maji tutaendelea kung'ara. Tunataka stima tutaki? Sio yote lazima ikuje. Rais wakati atakuja mtampokea? Nitumeni salamu za rais, nionesheni kwa mkono wa upendo. Kwa sababu ya muda na tunaelekea Makueni County, kwa hayo mengi na machache, wamama wenzangu, tio mwesi ne inye mukwati yakwa bika siasa ninye mwithi amustale wambe nimotia Nimrod nemo mukwati ya pio nemo mukwati ya deputy president na president. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki wakati wote.
Thank you. Asante. Thank you.
Kikapu yangu pia kama mama mimi huwa nabeba,
Huyu mama achange asichange? Si ameongea vizuri? Si tumsamee asichange?
si mnisamee?
Lazima achange. Hakuna msamaha. Fio fio fio, hakuna msamaha.
Asante.
Mheshimiwa, huna bahati.
Haina noma, tunakuanga tuko tayari.
Wapi? Haya, mleteni, letee senator, mletee kikapu ndio afanye hiyo kitu.
Nipe kikapu yangu mrembo Debora. Lazima mama anabeba kikapu ndingoye.
Hata wewe uko nyumbani.
Na mimi nawatolea 100,000.
100,000. Wapi nduru ya Tabitha Mutinda? Si tunaendelea vizuri? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Na huyu Nimrod ni kiongozi kabisa, eh? Yaani ndiye ameleta sisi hapa wote hapa. Ndiye ametusanya hapa mpaka hatujisikii kutoka hapa. Nimrod ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione kura ya Nimrod hapa, kura ya Nimrod, kura ya Nimrod. Na kwa sababu Nimrod ni rafiki ya rais na rafiki ya deputy president, mahali kura yake iko, hata ya rais na deputy iko hapa. Iko kura ya rais hapa, iko kura ya William Ruto hapa, iko kura ya William Ruto hapa. Wacha nione kura ya William Ruto.
Hey, ala, ala. Hey, hey. Wacha sasa niite Deputy Governor wetu atusalamie dakika moja, atoe pesa, na akitoa pesa MCAs wale wangetaka kuchanga wachange, ndio tufunge mkutano. Wapi duru ya Deputy Governor wa Kitui County jameni?
Kwa naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, waheshimiwa wetu wa County Assembly, waheshimiwa wetu wa National Government na PS wetu na ndo maitu mazombe mwasio na ndo maitu ma Kitui East kwa jumla mwasio mwaini museo na mabinda onde. Your Excellency, gavana wetu wakati amesikia unakuja Kitui, ameniambia kwa ile mpango huko kwa constitution ya Kenya that the county governments and the national governments are distinct but they are interdependent. Lazima nikuje nikukaribishe huku kwenu Kitui na ujisikie huko nyumbani. Unajua vizuri we work under consultation, both national government na county governments. Jana tumekuwa Ikulu tukifanya consultation na the president, all the 47 governors, na mimi gavana wangu ni mimi alinituma huko. Tulikuwa huko na PS Mweke na wengineo tukijadiliana maneno ya counties na kuleta maendeleo ya county. Mnajua vizuri 85% ya pesa ya Kenya inabaki national government, si ndio? 15% inaenda kwa county governments. Tulikuwa tumeenda kushughulikia hiyo 85% tupate kitu ingine ikuje huku kwetu. Your Excellency, on that note of collaboration, tumekuwa nawe hapa Kitui mara mingi tukishughulikia maneno ya usalama wakati ulikuwa CS wa Interior. Naomba nikukumbushe kitu kimoja. Boda yetu hapa na Tana River is very porous, na unajua vizuri, na tumeenda na wewe huko mara mingi. Hapa tulipo kwa Mheshimiwa Nimrod, gavana wetu aliamua hata ngojea tujengewe police station na national government, na akauliza rais amkubali ajenge police stations, na saa hizi tumejenga police station 7 along the border ya Tana River na nini na Kitui County. Mzuri, uende uongee na rais, we need the police stations to be deployed with the police officers. Bwana Malombe amejenga police station, patieni askari. Hiyo ni ahadi ya rais kwa gavana wetu Bwana Malombe. Cha pili, one of the sons of this land hapa Kitui East, marehemu nenda zake Zamba Kitonga kutoka hapa Mutitu, wakati aliaga na gavana wetu akaingia kwa kiti, he promised to do an hospital in honor of Zamba Kitonga. Wale watu waliandika katiba ya Kenya, na akauliza rais wakati tulikuwa huko Kitui wakati wa maombi hapo AIC kwamba tushirikiane